Mwenyewe nilipokuja kuambiwa nakuja kuongea na wanawake, dada, nilijikoki. Nikasema leo naenda kukiwasha huko. Sasa mliotaka kuwasema wako humu humu, niwaseme siwaseme? Niwaseme siwaseme? Piga kelele kwa mwanamke. Wanawake wanaojitambua, piga kelele. Wanawake wanaojiamini, nyosha mikono juu. Wewe ni mwanamke, unaijua thamani yako? Hivi unajua kwamba sisi tuna thamani kubwa sana? Kama ukitaka kujua sisi tuna thamani, wanaume wanasaa. Mimi nimesimama hapa kama mama, lakini nimesimama kama dada. Nataka niongee na wewe mtoto wa kike. Mtoto wa kike upo? Najua tuna waandishi wa habari humu, si ndio? Lakini tuna mtoto wa kike ambaye nimesikia ametoka shule ya sekondari, simple eh? Shule gani tumetoka? Sasa leo mimi nina neno kwenu, nina ujumbe kwenu ili tuwekane sawa, si ndio? Nataka kama mtoto wa kike kwanza ujikubali, ujiamini na ujue kwamba bila wewe hakuna kipoa katika afya zetu. Waga napenda sana kuongelea swala zima la mlango wa kizazi. Baadaye wewe unatarajia kuwa mama, wewe ni mtoto, lakini baadaye utakuwa mama. Lakini kama hujajitunza sawa sawa, ndoto zako za kuwa mama zitapotea, lakini pia unaweza ukajitafutia maradhi ambayo sio. Kwa hiyo nitaongea kidogo.